Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga yaumu Ashura kabla hata hajahama kutoka Makka kwenda katika eneo la Madina. Na hii ni kawaida, ziko baadhi ya ibada ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na baadhi ya wazee wa Kikureish walikuwa wakizifanya ibada hizo kupitia mabakibaki ya ibada ambazo ziliachwa na mitume waliotangulia, mfano wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Nabiyullah Isa alayhi salam, pamoja na Nabiyullah Musa alayhi salam. Kwa hivyo moja katika ibada hizo ambazo zilikuwa ni katika mabaki ya ibada ambazo ziliachwa na mitume hawa kwa ikhtilafi ya akwali za wanachuoni ni hii ibada ya somo ya yaumu Ashura. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, hali kadhalika akawapata Mayahudi wakiifunga somo kama hii. Akawauliza Mayahudi, kwa nini mnafunga siku kama hii tarehe 10 ya mwezi wa Muharram? Mayahudi wakasema, twafunga siku hii kwa sababu ndio siku ambayo aliokolewa Musa alayhi salam na akaangamizwa Firaun la'natullahi alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nahnu aula bi Musa minkum, basi ikiwa nyinyi munafanya hivyo, munafunga kwa sababu ya Musa alayhi salam, basi sisi tuna haki zaidi kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Fa amara bisiyamihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wawe ni wenye kuifunga saumu kama hii, ikawa ni wajibu, ni lazima Waislamu kuifunga saumu kama hii mpaka ilipofaradhiwa saumu. Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya yake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada ya kuteremshwa aya kama hii, sasa ikawa saumu ya Ramadhani ni lazima ifungwe. Baada ya kuteremka aya kama hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu, man shaa, yoyote ambaye atataka swama, basi aendelee kufunga yaumu Ashura. Wa man shaa, na yule ambaye atataka aftara, na afungue. Bimaana ikawa somu kama hii ya Ashura si lazima tena, ni sunna mpaka hivi wa leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, kwa nini ya Rasulullah unafunga somu kama hii ya yaumu Ashura? Mtume akatwambia au akasema, ahtasibu ala Allah, naifunga somu hii ya Ashura kwa ajili ya kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anisamehe madhambi ya mwaka mzima uliotangulia. Somu kama hii ni tofauti na somu ya yomu Arafa. Somu ya yomu Arafa ukiifunga wasamehewa makosa yako ya miaka miwili, mwaka uliotangulia na mwaka unaofuata unaokuja mbele. Lakini somu hii ya yaumu Ashura ukiifunga kisawasawa kwa namna inavyotakiwa kwa ajili ya Allah, basi uelewe ya kwamba madhambi yako ya mwaka mzima yaliyotangulia yale madogo madogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile ni mtu ambaye alikuwa hapendi kufanana na makafiri, hapendi kufanana na Mayahudi, hapendi kufanana na Manaswara, akawaambia Waislamu, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasia, ikiwa nitabaki kuwa hai mpaka mwaka unaofuata, basi sitofunga yaumu Ashura peke yake kama namna wanavyofunga Mayahudi, bali pia nitafunga yaumu Tasua, bimaana nitafunga tarehe 9 ya mwezi wa Muharram pamoja na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram.
Ili tu kupatikane tofauti baina ya somu yetu sisi na somu ya Mayahudi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichukia kufanana na Mayahudi. Ndipo maana utaona ukisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta kuna hadithi nyingi tu zinaokariri zikisema khalifu lyahuda wan nasara, wa khalifuni Mayahudi na Manaswara, khalifu lyahuda wan nasara, wa khalifuni Mayahudi na Manaswara. Na hata mtakumbuka watazamaji wapendwa, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa mara kwa mara akigeuza uso wake akiulekeza mbinguni, kisa na maana ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilishie kibla ambacho kitakuwa ni kizuri, kibla ambacho kitakuwa ni chenye kumfanya yeye aridhike nacho. Na hapa ni pale alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielekea Baitul Maqdis wakati anapokuwa ataka kuswali kwa muda wa miezi takriban 16, akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekea upande wa Baitul Maqdis. Na Baitul Maqdis wakati huo ni kama hivi leo ilikuwa ikitakaswa na ikifanywa ibada katika eneo kama lile na Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakifanya uchafu wao katika eneo kama lile. Sasa Bwana Mtume jambo kama lile likawa linamuuma, kwa nini mimi wakati ninapofanya ibada nielekee sehemu ambayo inachefuliwa na Mayahudi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya akimwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Twaona ewe Muhammad kuelekeza uso wako kuelekeza mbinguni, kisa na maana ni kuwa wataka kubadilishiwa kibla, uelekezwe kibla ambacho utaridhika nacho. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, basi kuanzia leo lekeza uso wako wakati unapotaka kuswali upande wa haram, elekeza upande wa Alkaabatul Mukarrama. Wa haithu ma kuntum, na Waislamu wa dunia nzima popote mulipo, nanyi pia mukitaka kuswali, fawallu wujuhakum shatra, lekezeni nyuso zenu upande wa haram, upande wa Alkaabatul Mukarrama. Hili alitakiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanye pamoja na umma mzima, ummati Muhammad, pale alipokuwa mtumi akiumwa, akisikia dhiki, kwa nini aelekee mahali ambapo patukuzwa na pafanywa machafu na Mayahudi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watazamaji, tujaribuni kuepukana na akhlaki za wasiokuwa sisi.